Tafadhali hakikisha unabonyeza alama ya neno subscribe iliyo chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja. Asante. E bwana, tukio ambalo limeendelea kutrend sana huko katika mitandao ya kijamii moja kwa moja nchini Marekani. Zuchu tayari ameanza kuzoea mazingira ambayo mwanzo yalimpa tabu sana kuweza kuzoea huko nchini Marekani katika jiji la Miami ambako ndiko Chris Brown anaishi hapo pamoja na familia yake. So bwana Zuchu tayari ameanza kuzoea mazingira vizuri pamoja na watoto wa Chris Brown wameanza kumzoea Zuchu na kuendelea kuwa nao pamoja. Upendo mkubwa ambao Zuchu ameendelea kuonyesha watoto wa Chris Brown, kitendo ambacho Chris Brown kinamshangaza. Wanawake wa Kiafrika wana moyo mzuri sana, wana moyo mkubwa, wana moyo wa upendo mno. Anashindwa kuelewa namna gani Zuchu tabia alionayo, tabia nzuri sana na hii ilikuwa tu ni baada ya Zuchu kuweza kumchukua mtoto wa Chris Brown na kwenda kucheza naye katika moja ya garden kubwa ambayo inapatikana hapo katika jiji la Miami. So maana ameweza kumchukua mtoto wa Chris Brown yule wa kwanza wa kike Royalty, na kuwa naye ndiye rafiki yake ambaye umekuwa muda wote wakicheza na kufurahi kwa pamoja, kitendo ambacho kimemfanya Chris Brown aweze kushangaa tabia ambazo Zuchu anazionyesha. Kikweli Chris Brown amevutiwa nazo mno, amevutiwa nazo mno kwa sababu hajawahi kupata mwanamke ambaye mwenye tabia nzuri kama Zuchu. E bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo nimeweza kukujuza rasmi kutokea huko nchini Marekani. Zuchu ameendelea kuonyesha tabia nzuri na Chris Brown ameendelea kuvutiwa na kile ambacho Zuchu anakifanya kwa sasa, kuwa na ukaribu na mtoto wake wa kwanza ambaye ni Miss Royalty, mtoto wa kwanza wa Chris Brown. Huyu tunafahamu kwamba Chris Brown anampenda sana bwana, anashangaa kuona Zuchu upendo mkubwa alionao kwa watoto wake, kitu ambacho kinamfanya Chris Brown aendelee kumpenda mno Zuchu na kuweza kujivunia kumpata mwanamke wa maisha yake ambaye mwenye tabia nzuri. Asante sana kuendelea kuwa nami, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni mimi tu Bongo Mpya TV, nipo hapa kila siku. Cha kufanya tu hakikisha unabonyeza alama ya neno subscribe iliyo chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja ili usipitwe na habari zetu. Asante sana.